Sana waheshimiwa, tunaendelea bado tuko tunaenda tunahamia Wizara ya Kilimo. Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, linaelekezwa kwa Waziri wa Kilimo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 46 lijibiwe. Asante sana.
Asante, majibu kwa swali hilo. Naona Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuondoa changamoto kwenye tasnia ya tumbaku zinazohusiana na baadhi ya wakulima kutokupata makisio ya uzalishaji, upatikanaji wa pembejeo kwa wakati na masoko ya uhakika. Kwa msimu wa kilimo cha mwaka 2019-20, makisio ya uzalishaji wa tumbaku ya jumla ni kilo milioni 42 yaliyotolewa mwezi Julai na kampuni tatu ambazo ni Alliance One, Japan Tobacco International Leaf Services na Premium Active Tanzania Limited. Kutolewa mapema kwa makisio hayo kumewezesha vyama vya ushirika vya wakulima wa tumbaku kuagiza mbolea kwa wakati. Mahitaji ya mbolea kwa zao la tumbaku nchini ni tani 14,951 za mbolea ya NPK, tani 10,000, tani 3,000 za mbolea za kukuzia. Mbolea yote imekwisha pokelewa nchini na usambazaji unaendelea kwenye vyama vya msingi kwa wilaya ya Urambo hadi kufikia tarehe 31 Oktoba. Jumla ya tani 1774 zimesambazwa kati ya mahitaji ya tani 2160 ya mbolea sawa na asilimia 82. Ili kuhakikisha tumbaku inayozalishwa hapa nchini inapata soko la uhakika, serikali inaendelea na mazungumzo ili kufungua soko la tumbaku katika nchi wanachama wa COMESA ambazo ni Algeria, Misri na Sudan, ambao ni wateja wakuu wa tumbaku ya moshi inayozalishwa nchini. Serikali ilituma ujumbe wa wataalamu watano kwenda nchi ya China kujifunza namna bora ya uzalishaji wa tumbaku inayohitajika katika soko la China. Kufuatia mafunzo hayo, aina tano za mbegu za tumbaku zimeingizwa nchini kwa ajili ya kufanyiwa majaribio katika maeneo yanayozalisha tumbaku nchini. Tayari majaribio kwenye jumla ya eneo la ekari 10 yanaendelea nchini chini ya usimamizi wa Taasisi ya Utafiti ya Tumbaku TORITA na Bodi ya Tumbaku. Aidha, serikali imefanya mazungumzo na kampuni ya British American Tobacco Limited ambayo imeonyesha nia ya kununua jumla ya kilo milioni 8 ya tumbaku inayozalishwa hapa nchini. Ili kuhakikisha kwamba wawekezaji wa tumbaku walioko nchini wanaendelea kuongeza uwekezaji, mwezi Septemba Wizara ya Kilimo ilikutana na kampuni za wanunuzi wa tumbaku kwa lengo la kujadili na kupata ufumbuzi wa changamoto zilizopo. Kutokana na kikao hicho, ilikubalika kuondoa kesi zilizofunguliwa na Tume ya Ushindani na kufanya makubaliano ya kirafiki nje. Serikali vile vile matatizo yanayohusiana na swala la kodi la VAT, mchakato wa kuweza kupitia VAT returns kwa taasisi hizo nne unaendelea, na pale ambapo madai yao ya halali yataonekana, basi serikali itawalipa kufuatana na utaratibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Urambo imetoa ekari 20 kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha kusindika tumbaku. Taratibu za umilikishwaji wa ardhi kisheria kwa ajili ya kiwanda zinamilikishwa. Aidha, serikali inashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo benki ya TADB na chama kikuu cha ushirika cha Urambo ili kuhakikisha kuwa kiwanda hicho kinaanzishwa.
Asante Mheshimiwa Margaret Sitta.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kwa niaba ya wananchi wa Urambo niulize maswali ya nyongeza mawili kama ifuatavyo. Serikali katika jibu lake imekiri kwamba ilikuwa na kikao na hao wanunuzi wa tumbaku wanaotaka kuondoka nchini. Je, serikali inaweza kutuambia kwamba baada ya mazungumzo hayo ya mwezi wa 9 imefikia mwafaka gani ili kampuni hizi ambazo zilikuwa zinanunua tumbaku nyingi hasa Urambo na Tabora kwa ujumla waendelee kununua tumbaku na pia kulinda ajira ya wale waliokuwa wakifanya kazi katika kampuni hizo? Swali la pili, wale wanaotishia kuondoka kama kweli hawatakubaliana na serikali waondoke, serikali itafanya nini kuhusu viwanda ambavyo walikuwa wamenunua kama kile cha Morogoro na pia magodown mengi ambao walikuwa wamenunua kila sehemu nyingi sana kule ambako wananunua tumbaku? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Majibu.
Majibu kwa maswali hayo mawili ya nyongeza, Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mama Sita kama ifuatavyo. Kwanza, si dhamira ya serikali kuona kwamba kuna mwekezaji yoyote anaondoka nchini ambaye amewekeza. Kwa hiyo dhamira yetu ni kuendelea kufanya maongezi nao, na kufuatia maongezi tuliofanya mwezi Septemba, kampuni tatu za tumbaku zilirudi kununua tumbaku ambayo maarufu kwa jina la makenikia ambayo ni uncontracted tobacco. Wameenda kununua jumla ya kilo milioni 7 kati ya kilo milioni 12 ambazo zilikuwa zimebaki mikononi mwa wakulima. Kwa hiyo tunaendelea kuongea na makampuni haya ili yaweze kuendelea kununua tumbaku na kuongeza uzalishaji. Kuhusu kampuni ambayo imeonyesha nia ya kuondoka na kufunga shughuli zake, kampuni ya TLTC, hoja za TLTC zilikuwa ni tatu. Moja ni swala la kesi iliyokuwepo kati yake na manispaa ya Morogoro. Tumefanya kikao mwezi wa 10 katika mji wa Morogoro na makubaliano yamefikiwa na kesi hiyo na kutolewa nje ya mahakama, na wamefikia settlement agreement ambayo wanaweza kuendelea na shughuli zao. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kuhusu VAT returns, na mimi nitumie nafasi hii kuishukuru Wizara ya Fedha kwa dhati kabisa na kuwashukuru TRA. Wameonyesha commitment na wamedeploy team kwa kampuni zote za tobacco kuweza kupitia VAT returns zao za muda mrefu, na mwezi Septemba huu mwisho, mwezi Novemba huu mwishoni ndio yalikuwa makubaliano juu ya kusign makubaliano juu ya transfer pricing na VAT returns. Hatua zinaendelea vizuri na wao wawekezaji wameonyesha positive result kwa kuonyesha kwamba hatua za serikali zinachukuliwa. Hatua ya tatu ilikuwa ni swala la kesi za FCC. Tumefanya vikao na serikali imewaagiza FCC kukaa na wafanyabiashara hawa ili kuweza kutafuta njia sahihi ya kuwa na suluhu badala ya kuendelea kuadhibu, kwa sababu inaathiri sekta ya kilimo na inaathiri Watanzania. Kwa hiyo kama serikali hatuna nia wala dhamira ya kuhakikisha kwamba kuna mwekezaji yoyote anaondoka, lakini akiondoka ataondoka kwa mujibu wa sheria na ubinafsishaji. Kulikuwa kuna mkataba, kuna taratibu za kurudisha mali hizo ziendelee kubaki ndani ya nchi. Utaratibu upo katika mkataba waliobinafsishiwa infrastructure zote kuanzia kiwanda na magodown. Kwa hiyo niwatoe hofu waheshimiwa wabunge, mali zote za Watanzania zitaendelea kubaki kwa ajili ya maslahi ya Watanzania.
Asante mheshimiwa. Muda wetu sio rafiki, Mheshimiwa Mwambalaswa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, na kwa kweli nikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu kijana ameanza vizuri na uendelee vizuri hivyo hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kulishughulikia swala hili la tumbaku, kwa hasa huyu mwekezaji TLTC ambaye anaondoka. TLTC alikuwa anafanya biashara na vyama 97 hapa nchini. Katika hivyo 97, Chunya na vyama 6-7 ambavyo vilikuwa vinafanya biashara naye, na ambaye sasa hajatoa makisio. Kwa hiyo kuna wasiwasi kwamba kwa msimu huu tunaoanza nao haviwezi kufanya biashara. Je, Mheshimiwa Waziri, serikali itazibaje pengo hili ili vyama hivi 97 nchini nzima vifanye biashara mwaka huu?
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwambalaswa kama ifuatavyo. Kwanza ni watoe hofu wakulima wa Chunya, Tabora na maeneo mengine waendelee kuandaa mbegu zao, kwa sababu tuna maongezi na kampuni ya British American Tobacco ambayo tumefanya kikao mwezi huu wa Novemba, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Fedha, na mchakato wa maombi yao yameenda Wizara ya Fedha, unaendelea kuangaliwa, na wameonyesha nia ya kununua kilo milioni 8 kutoka kwa wakulima. Kwa hiyo ni watoe hofu wakulima wa maeneo ya Chunya kwamba waendelee kufata utaratibu wa best practice ya kuzalisha tobacco, wasiwe na hofu. Ni dhamira ya serikali kumwongeza player mwingine ndani ya soko la tobacco. Lakini vile vile TLTC hivi karibuni viongozi wao watakuja kuongea na serikali, wameshaonyesha nia ya kurudi sokoni. Kwa hiyo tuendelee kuvuta subira na niwatoe hofu wakulima wa tumbaku kwamba swala la TLTC litafika mwisho. Ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba tunaondoa tatizo hili.
Asante.